Najua mimi kuna muda nilitrend sana kwenye mitandao. Yeah, ilifika time nikasema why na trend bila sababu, kwa sababu nilikuwa labda navaa vizuri, watu wanakuja wananikomentia. Uone nimetoa picha nyingi kwenye Instagram.
Yeah, umepunguza post.
Nikaenda nikatoa yale mapicha yote kwa sababu nikasema hawa watu wananisifia, sioni ninachokifanya. Nilikuwa nikipiga show na ua sana show zangu, watu wanakuja wanapiga ma comment mafala, lakini mimi I have my dream. Na mbona ndoto zangu hazijatimia? So nikaacha kupost hizo vitu, nikatoa vitu ambavyo watu walikuwa wanazipenda, kwa sababu Watanzania wanapenda vitu fake fake vya uongo uongo, vitu vya kuchekesha. Yaani vitu mtu akifanya kitu cha kijinga, ndio hiyo ukitoka hapa ukatoa hii t-shirt ukabaki na bra, ukaanza kutembea, basi watu wanasema huyu ndo ana akili, huyu ndo mtangazaji bora.
Watu wanasifia, una trend.
No, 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 haiko hivyo.
Okay.
So mimi nikaanza kuna siku watu wakaanza kunikomentia kwenye page, bro umepotea sasa hivi. Mwingine anakuja tena kuambia, nilijua wewe utafika mbali.
Okay.
Mtu hata nijui nimezaliwa wapi, nimekulia wapi, from nowhere to so.
Anakuja kuanza kusema vibaya.
Nilijua wewe utafika mbali.
Okay.
Bro sasa hivi umefulia. Bro wewe DJ ushakushinda.
Okay.
Hivi mimi kwa mwezi huwa na shows zisizopungua 50. By the way, ukiniona page yangu utaona postigi schedule mwezi mzima.
Okay. Yeah.
Nipogo hivyo mtu anakuja anakuambia, wewe umefulia, like I'm making money bro. Zile comment mbaya huwa napenda kuzichukua. So kuna siku nikakaa nikachukua zile comment zote mbaya, huwa nazipiga screenshot. Huwa kabisa nina file langu nimeandika bad energy.
Okay.
Yeah. Yeah, alafu na mpaka na nyimbo yangu wanaimba Bad Joozey, I'm feeling blessing. I'm feeling blessing. Na sitoi nisimalize yote, akaniibia.
Okay.
So naendaga kwenye hiyo file naanza kuzisoma zile comment, naandika mashairi ya nyimbo zangu mimi binafsi napenda kujiimbia mwenyewe.
Okay.
Nasoma nikasema nataka nitumie hizi bad comment kuwa prove wrong hawa watu.
Yeah. Wajua wanachofikiria ni uongo.
Na nataka niwapige bonge la bomu hawa. Hawa watu wao wanaowaona wao ndo wana akili timamu.
Ehe.
Ni wawaone wajinga kwanza. Halafu baada ya hapo naifuta Instagram baada ya issue ya Kilimanjaro.
Okay.
Spotlight.